Mwenendo wa deni la taifa la Zanzibar kwa miaka 4 iliyopita kuanzia mwaka 2021 hadi 2024 ni kama ifuatavyo. Hadi kufikia Juni 2021 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi bilioni 887. Hadi kufikia Juni 2022 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi trilioni 1.34 na hadi kufikia mwezi Juni 2024 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa trilioni 2.74 na hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2024 deni la taifa la Zanzibar lilikuwa shilingi trilioni 3.6. Takwimu hizi zinathibitisha kushindwa kwa serikali ya awamu ya nane ya Rais Mwinyi kusimamia uchumi wa Zanzibar kwa uwazi na ufanisi. Badala ya kupunguza mzigo wa madeni, serikali imeongeza mikopo bila kuweka mikakati madhubuti ya kulipia madeni hayo kwa njia inayowalinda wananchi wa kawaida.